Kuna wataalamu wa hizi mambo za saikolojia na vitu vingine wakimwangalia Diva wanaona kabisa kwamba Diva yuko desperate na ndoa na bado anampenda sana Sheikh Abdulrazak, na amekuwa akijitahidi kwa sababu za ndani kabisa zinasema kwamba pamoja na yote ambayo Diva ameyafanya kwenye media kutokana na ndoa yake kuvurugika, lakini bado anaendelea kumpigia simu Sheikh Abdulrazak kumtaka amsamehe na kumuomba amlipie kodi, na hili pia amelifanya kwa Diamond kumuomba kodi, lakini imeshindikana. Hizo ni taarifa za chini ya carpet, yani za ndani sana. Sasa kitu gani ambacho kinafanya Diva aonekane anaitaka sana hii ndoa? Kuna mengi ameyafanya katika Instagram yake, nitakuja kukuonesha, lakini pia Sheikh Abdulrazak naye anafanya mambo ya kumnyoosha huyu mwanadada huko kwenye page yake ya Instagram. So moto unazidi kuwaka, yani hey, sitaki hata kukuendelea kukuambia zaidi, mimi nataka upate kujionea we mwenyewe. Kwanza kabisa katika Insta story yake Diva anamrusha roho Sheikh Abdulrazak ameweka hii post ambayo inasomeka kwamba Omani na Uingereza, Diva wenu na kuja kwa mwaliko maalumu mwisho wa mwezi huu. Niseme tu asante Mungu wangu, na nje ya yote niwashukuru kwa upendo wenu kwangu. Nawapenda sana, Mungu awabariki sana. Sina cha kuwalipa zaidi ya tutaonana, tutapiga picha on my short story there. Sasa ukijaribu kuangalia vizuri hiyo posti utagundua kwamba inavyoonekana hakuna cha safari wala hakuna cha Diva kupewa mwaliko maalum, isipokuwa anajaribu kuwa prove wrong kina Abdul pamoja na timu yake, ambapo wamemfanyia ubaya. Kwa mtazamo wake anaona kwamba wamemfanyia ubaya. Sasa anajaribu kuwaonesha kwamba mimi nina watu wananipenda, wanaweza wakanisafirisha, wakanipa safari, nikaenda vacation, mtaniambia nini nyie, umeona? So anajitahidi kuwavimbia na nini, lakini kuna comment ambazo nimeziona pia, maana hiyo post imekuwa reposted katika page nyingine na watu wana comment kwa kusema kwamba labda UK ya Mbagala. Anyway, sasa tukirudi katika Insta story ya pili ya Diva, ameandika how to pray tahajudi. Hii ni sala ya Kiislam, na kama mnavyojua Diva tayari ashaachwa. Sasa hapa anajitahidi kumuonesha shehe wake kwamba pamoja na kwamba umeniacha babe, lakini sijabadili dini bado. Unajua yani ile kitu, kwa sababu Diva tunajua sio religious girl. Yani Diva ni mtu ambaye sio mtu wa mambo ya madini wala nini. Ila leo ameposti hii kwa nini, na wakati sio kawaida yake kuposti mambo ya kidini, iwe Kiislamu ama Kikristo. Sasa kwa kuwa anafahamu kwamba huyu jamaa anapenda sana mambo ya dini, kwa anajaribu kidogo kuweza kumvutia kwamba mi bado niko kwenye dini hata kama umeniacha, so you can come back boy. Mnaelewa sijui. Kwa hiyo hiyo inaonyesha ni kwa namna gani ambavyo Diva yuko desperate sana. Sasa hebu acha tuende kwenye ukurasa wa Sheikh Abdulrazak tuone, okay, tuone naye Sheikh Abdulrazak ni kitu gani ambacho amekiposti. Bwana, hey, yani hawa watu wana Uswahili ambao wewe mwenyewe hujapata kuona kabisa, lakini Uswahili ulioko huku si wa kitoto. Okay, kwanza kabisa Sheikh Abdulrazak unaambiwa anakaa kwenye bonge moja la apartment huko Mbezi Beach, Mbezi Beach ya. Na unaambiwa hiyo apartment za ndani kabisa ni kwamba yule mwanamama mpya, mke mpya mtarajiwa ambaye yuko naye ndo amesababisha kila kitu. Ndivyo ambavyo za ndani zinasema. Sasa hapa Sheikh Abdulrazak anasema kwamba nimetia neno, and of course kuna kitu amezungumza, na hii caption ameweka ili watu mje kuangalia kwa wingi tu hii video yake.
Dua, tiba, visomo, rukia.
Anazungumza kwamba ameandaa bonge moja la mkutano, sasa sijui tuseme party, sherehe ama kitu gani, I don't know, lakini hapo ofisini kwake anataka kuzindua hiyo ofisi na atawakaribisha watu wote muende mkamsikilize jinsi ambavyo anazungumzia mahaba, mapenzi, mambo ya dua na nini umo.
Mbezi Beach kwa Zena bwana.
Na of course hiyo ofisi inapatikana Mbezi Beach kwa Zena.
Taala wabarakatuh. Ofisi zitapatikana Mbezi Beach kwa Zena, ofisi zangu kuanzia tarehe 25 mwezi huu. Launching itafanyika siku hiyo saa 10 alasiri mpaka saa 4 usiku. Watu mbalimbali tutakuwepo kufanya launching ya ofisi ya Sheikh Abdul Razak. Humu ndani yatazungumzwa mapenzi, ushauri, nasaha na vitu mbalimbali ikiwemo dua, tiba, visomo, rukia, lakini kubwa zaidi ya yote, humu ndani nitayaongelea mapenzi ipasavyo.
Sasa anasema kwamba ataongelea mapenzi pasavyo, alafu jamani ame break up. Mimi sielewi mjue. Okay, sasa baada ya kuachia hiyo posti bana Sheikh Abdulrazak, kwanza Kuna kitu ambacho alikuwa amekiposti kwenye status kwamba anasema sasa hivi yeye ndo mwamba, mwamba wa nchi, unajua zile tambo fulani hivi alikuwa amejipa. Alafu baada ya kuzungumzia kuhusiana na hiyo launch ya hiyo ofisi yake ambayo iko huko Mbezi kwa Zena, ni maeneo ya Kishua, yani kama unavyozungumzia Masaki fulani hivi, kama wewe hupajui huko, ni maeneo ya karibia na beach, ni pazuri sana. Na ni expensive sana kuishi. Kwa hiyo hii inamaanisha Sheikh Abdulrazak ameomoka. Wakenya wanakwambia ameomoka, ikiwa na maana kwamba ametajirika. Na kama mnakumbuka alivyoanzaga mahusiano na Diva, hakuaga katika hii position. Na alikuwa ni bado mtu wa kawaida tu mwenye hela chache tu, lakini sasa hivi jamaa ashakuwa na hela sana kwa sababu Diva amempa umaarufu, jamaa akakutana na watu wengi, akafanya sana biashara. Unajua Diva ni kama alikuwa tu mtu wa kumadvertisia, pengine ndio ilikuwa target yake.
Chini alafu tuongee. Mwamba wa taifa hapa. E bana, muonee huruma mwanamke sehemu zote, lakini hakuna kumwonea huruma mwanamke kwenye kumridhisha kwenye tendo lake la ndoa. Hiyo engo mkandamize nao ipasavyo, mpe ipasavyo, kiasi ambacho baada ya kumaliza tendo asichukue dakika 5 awe pembeni yako.
Okay. Sasa Sheikh Abdulrazak hapa anajaribu kuelimisha watu namna gani ya kukaa na mwanamke. Sasa kinachozidi kutuchanganya ni kwamba yeye alikwama wapi? Yeye alikwama wapi? Anyway, nenda kasikize ile voice note ambayo nimekuwekea pia video yake hapo, utagundua kuna maneno mule niliyakata ya mwanadada ambaye alikuwa anatoa siri za Diva. Of course alizungumza maneno mazito mazito, mojawapo ikiwa inahusiana na hiki ambacho anakizungumza Sheikh Abdulrazak hapa kuhusiana na mambo hayo ya huko Uswakeni. Wanapokutana wao wenyewe, na akawa amezungumza kitu gani ambacho kinatokea anapokuwa na Diva faragha. Sasa kwanza ili jina alilojipatia huyu Sheikh Abdulrazak na lenyewe tuna wasiwasi nalo hili.
Hebu tukae chini alafu tuongee. Mwamba wa taifa hapa.
Mwamba wa nani? Tuanzie hapo. Nani kampa kicheo? Kwa nini? Au kwa sababu amembeat Diva katika hiyo engo hapo ya kumtoa machozi na nini, ndio tayari ameshakuwa mwamba wetu. Anyway, kila mtu ana namna yake ya kujivika taji na kila mtu ana namna yake ya kujikubali, na sio dhambi kabisa. Wewe jikubali uwezavyo, kwa sababu life is too short na tunaishi mara moja bana. Ishi to the maximum, yani ishi vile ambavyo utafurahi kweli kweli, lakini make sure usiumize moyo wa mtu mwingine. Kuhusiana na hii issue ya Diva na Sheikh Abdulrazak, hatuwezi kuendelea kuzungumza sana kwa sababu hatujui upande wa Sheikh Abdulrazak alikutana na mambo yepi, mambo gani ambayo alikutana nayo na yakamtibua mpaka kuamua kuachana kabisa na Diva. Mambo ni mengi nyie, mambo ni mengi mno, kwa sababu ndoa nyie, ndoa zisikieni tu. Lakini Diva kuna posti pia aliposti akasema kwamba mchango kidogo hautoumiza, kwa hiyo bado pia anaomba na yeye michango tena ya kifedha. Mimi sijaelewa kwamba imekuwaje tena anaomba mchango wa kifedha. Lakini mwisho kwa kumalizia ni kwamba amepata pia zawadi nyingi sana, watu wamemtembelea, wamempatia zawadi. Watu wanauliza kwamba kwani kuachwa siku hizi imekuwa kama sherehe? Anakuambia kwamba hizi ni zawadi mbalimbali kutoka kwa Tanzania wenzangu, nawapenda sana. Inawezekana kama hata anatupiga bwana Udiva. Mimi sometimes simuamini huyu. Hiyo mbona iko nusu? Anyway, kuna maua hapa ambayo anasema amepewa pia, lakini pia ameshukuru pia Soudy Brown kwenda kumtembelea kwa sababu alivuruganaga kidogo hapo kati, lakini sasa hivi anasema kwamba jana usiku nilifanyiwa surprise nyingi sana, ila ilionifanya nilie na kufurahi na kutabasamu ni kumuona amekuja kunipiga hug ndugu yangu, my very own, my day one, Soudy Brown. Jamani, Mungu wangu ametenda. I'm very happy to have Sudi back. Waligombana hawa. So anaendelea kusema kwamba mimi na yeye tumetoka mbali sana. Guys, with all the love, hakika nimebarikiwa. Guys, mimi mwenyewe sina la ziada mpaka hapo kwa sababu tambo zinaendelea, kila mtu anajitapa kwa namna yake huko Instagram, si Diva si mganga wake. Sasa acha tuone mtanange huu nani atakayeshinda. Mimi sina la ziada. Bye bye.